Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Baada ya kuitoa stori inayomuhusu bibi mwenye umri wa miaka 86 kutokea jijini Mbeya ambaye anafahamika kwa jina la Mary Mapesa, ambaye amekuwa akiishi katika mazingira magumu licha kubarikiwa kuzaa watoto 9 huku watatu kati yao wakifariki na wengine kutokomea kusikojulikana hadi pale ambapo taasisi ya Tulia Trust ilipoamua kumtembelea na kumpa baadhi ya mahitaji ikiwemo chakula na mavazi. Sasa leo naibu spika Dr. Tulia Ackson kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti clip ya bibi huyo na kuandika ujumbe uliosomeka kama ifuatavyo: Usimpite mhitaji, na washukuru wote mliojitolea kuboresha mazingira ya huyu bibi yetu Mary. Tunawashukuru kwa mabati ili nyumba yake iezekwe na simu kwa ajili ya mawasiliano. Tunawakaribisha wengine ambao wangependa kushiriki kuboresha mazingira ya Bibi Mary au wahitaji wengine. Wanaweza kuwasilisha michango yao Tulia Trust kupitia namba ya benki CRDB 015022676600 au unaweza kutumia namba ya simu ni 0763828271. Jina ni Luiza Johni. Aka hashtag Tulia Trust na jamii, aka hashtag Tulia na maendeleo. Baada ya posti hiyo ya Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mwaikusa akakomenti akasema, kwa kweli na mimi nimeguswa mno, Mungu akuzidishie wewe dada. Wewe mama unafanya mengi mno kwa wanambea, unapozuru wengine na wewe asikupite. Akamaliza akaweka emoji ya kufunga mikono. Dr. Tulia akammesheni Mwaikusa na kuandika amina. Mshanga Yahoo.c amesema, dada Tulia, Mungu akupe maisha marefu sana. Nimeguswa sana na bibi huku, ipo siku nitapita na mimi nitachangia. Ubarikiwe sana. Dr. Tulia akammesheni Mshanga Yahoo.c kwa kuandika amen na kuweka emoji ya kufunga mikono. Bernard Mwaipaja amesema Mungu akupe umri mrefu dada, wapo atakaobeza na kuhisi ni kampeni, lakini tunaamini Mungu anakutumia kuwaokoa wajane kama hawa, ubarikiwe sana. Dr. Tulia akusita kamesheni Bernard Mwaipaja akaandika amina kaka. Hizi ni baadhi ya comment ambazo Mheshimiwa Dr. Tulia amezipata baada ya kuposti posti ambayo ikionyesha taasisi ya Tulia Trust ilivyokwenda kumtembelea Bibi Mary na kuweza kutoa msaada kwa bibi huyo mjane ambaye alibahatika kuzaa watoto 9 na watatu wakafariki pamoja na mume wake na watoto wengine wakatokomea kusikojulikana. Wanasema kutoa ni moyo wala sio utajiri. Inawezekana Mungu anamtumia Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ili kuweza kuwasaidia wale watu ambao hawana uwezo. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.